Wafahamu wanasiasa maarufu waliopoteza majimbo yao Tanzania. Matokeo ya mwanzo, CCM yashinda majimbo 188 wakati upinzani mpaka sasa yakiwa yameshinda majimbo mawili. Mchakato wa kutangaza matokeo ya washindi wa uchaguzi nchini Tanzania yanaendelea kutangazwa na Tume ya Uchaguzi nchini. Watanzania wameshuhudia anguko la wapinzani kwenye ngome zao mbalimbali zikinyakuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi za udiwani na ubunge. Namba 1 ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema ambaye pia alikuwa mbunge wa jimbo la Hai huko Moshi. Freeman Mbowe ameshindwa kutetea kiti chake baada ya kushindwa kwenye sanduku la kura na mgombea wa CCM Saashisha Mafuwe. Saashisha Mafuwe CCM ameongoza kwa kura 89,786 dhidi ya kura 27,684 za Freeman Mbowe. Freeman Mbowe amekuwa mbunge wa Chadema kwa takribani miaka 10. Namba 2 ni Zitto Kabwe. Alikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Zitto Kabwe amekuwa mbunge kwa miaka 15, miaka 10 jimbo la Kigoma Kaskazini na miaka 5 jimbo la Kigoma mjini ambalo alikuwa akitetea kiti chake. Zitto amebwagwa na mgombea wa CCM Kilumbe Ng'enda kwa mujibu wa matokeo rasmi yaliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Ng'enda amepata kura 27,688 huku Zitto akipata kura 20,600. Namba 3 ni Joseph Mbilinyi ama Joseph Haule, ni msanii wa muziki huyu. Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two au Sugu amekuwa mbunge wa Mbeya mjini kupitia chama cha upinzani cha Chadema nchini humo tangu mwaka 2010 mpaka 2020. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ameibuka mshindi katika uchaguzi wa eneo hilo. Dr. Tulia Ackson alimshinda Sugu kwa kura 75,225 dhidi ya kura 37,591 za Joseph Mbilinyi. Namba 4 ni Joseph Haule ama Professor J, msanii huyu wa Bongo Flava. Joseph Haule maarufu kama Professor J wa chama cha Chadema ameshindwa kutetea jimbo la Mikumi ambalo alikuwa mbunge wa kipindi cha miaka 5. Professor J amepata kura 17,375 huku mpinzani wake Dennis Lazaro wa chama cha CCM akiibuka mshindi kwa kupata kura 31,411. Professor J alipata umaarufu mkubwa kwa kibao chake cha Ndio Mzee. Namba 5 ni Godbless Lema. Godbless Lema wa chama cha Chadema ameshindwa kutetea jimbo lake la Arusha mjini baada ya kushindwa na mgombea wa CCM Mrisho Gamba aliyepata kura 82,480 na huku Lema akiwa na kura 46,489. Lema amekuwa mbunge wa kipindi cha miaka 10. Namba 6 ni Halima Mdee. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kawe amemtangaza Askofu Gwajima wa CCM kuwa ndio mshindi wa jimbo hilo kupata kura 194,833 na kumshinda Halima Mdee wa Chadema aliyepata kura 32,524. Namba 7 ni Peter Msigwa. Msigwa apigwa chini katika jimbo la Iringa mjini. Msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Iringa mjini amemtangaza Jessica Msambatavangu wa Chama cha Mapinduzi kuwa mshindi wa ubunge wa jimbo hilo kwa kupata kura 36,034, akifuatiwa na mchungaji Peter Msigwa wa Chadema aliyepata kura 19,331.
Namba 8 ni Esther Matiko aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Esther Matiko ameshindwa kutetea nafasi yake baada ya kushindwa na mshindani wake Michael Kembaki wa Chama cha Mapinduzi. Msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo Elias Ntiruhungwa amesema kuwa Kembaki ameshinda kwa kupata kura 18,235 huku Matiko akipata kura 1873 na mgombea wa NCCR Mageuzi Esther Nyagabona akipata kura 143. Namba 9 ni Esther Bulaya. Robert Maboto wa CCM ameshinda kiti cha ubunge jimbo la Bunda mjini akipata kura 31,129 dhidi ya Esther Bulaya wa chama cha Chadema aliyepata kura 13,258. Mbali na hilo, chama tawala mpaka sasa hivi kimepata viti vya ubunge kwa vyama vya siasa hadi sasa, ambapo taarifa hii inasomwa kwa mujibu wa tume ya chaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ni viti 188, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiti kimoja na Civic United Front yani CUF kiti kimoja.